Wanasema mtoto anapozaliwa, macho yake yana uwezo wa kuona pazia ambalo sisi watu wazima tumeshafungwa. Anawaona viumbe wa ajabu, anawaona walinzi wa giza na anawaona majini ambao kila mwanadamu huambatana nao tangu siku ya kwanza. Karibu kwenye Book Story, elimu ya wote. Hapa tunajifunza siri za ulimwengu bure kabisa. Leo tunakuletea kisa cha Maono, mtoto aliyezaliwa huku mama yake akakata roho papo hapo. Baba yake alimpa jina Maono, jina ambalo lilikuja kuwa koti la roho yake. Akiwa na umri wa miaka 4 tu, Maono hakuwa akicheza na watoto wenzake. Alikuwa anatazama hewani na kuzungumza na watu wasioonekana. Siku moja, baba yake alimpeleka kanisani kwa mchungaji maarufu. Lakini kile kilichotokea katikati ya ibada kilishtua taifa zima. Alinyoosha kidole chake mbele ya maelfu ya watu na kusema, "Kinyota baba mchungaji, wafuasi wako wanakula pesa za sadaka na wewe unajua. Nendeni nje, chini ya lile jiwe la kijivu, mtaona siri ya Mungu." Je, walikuta nini chini ya lile jiwe? Na kwa nini wachawi walianza kutetemeka kila jina la Maono lilipotajwa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii ya kweli na ya ajabu. Lakini kabla ya kuendelea, hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata siri hizi. Karibu tujifunze bure. Inasemekana kuwa kila mtoto anapotoka tumbani mwa mama yake, kilio chake cha kwanza si cha njaa wala baridi tu. Macho ya watoto wachanga yana uwezo wa kuona pazia ambalo sisi watu wazima tumeshafungwa. Wanaona viumbe wa ajabu na majini ambao kila mwanadamu huambatana nao tangu kuzaliwa. Lakini kwa Maono, hali ilikuwa tofauti. Yeye hakulia tu, alizaliwa akitazama pembe za chumba kwa macho makali, utafikiri anasoma kitabu cha siri. Mama yake alifariki papo hapo baada ya kumleta duniani, akamwacha baba yake na mzigo wa kulea zawadi hiyo ya ajabu. Baba yake Maono alikumbuka onyo la wazee: chunga jina unalolitoa, kwani jina ni koti la roho. Aliamua kumuita Maono. Tangu akiwa na miaka 4, mtoto huyu hakuwa wa kawaida. Alikuwa ana uwezo wa kutabiri vifo, magonjwa na hata siri za watu wazima ambazo zilikuwa zimejificha ndani ya mioyo yao. Siku moja, baba yake alimpeleka kanisani kwa mchungaji maarufu aliyekuwa akisifiwa kwa miujiza. Ibada ilipopamba moto, Maono alisimama, akatembea kuelekea mbele ya ukumbi huku mamia ya watu wakimshangaa. Alinyoosha mkono, akachukua kipaza sauti, microphone, na kusema kwa sauti ya mamlaka, "Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, wafuasi wako wanakula pesa za sadaka na wewe unajua. Kama mnabisha, nendeni nje ya kanisa, chini ya lile jiwe kubwa la kijivu. Mkifukua, mtaona siri ya Mungu." Watu walicheka wakidhani ni utoto, lakini baba yake akasema, "Msicheke, msikilizeni huyu mtoto." Walipoenda kufukua, kweli walikuta mabunda ya pesa yaliyofichwa na baadhi ya watumishi wa kanisa. Mchungaji alitetemeka, akamuuliza, "Wewe ni nani?" Mtoto akamtazama baba yake, baba akaitika kwa kichwa, naye akajibu, "Naitwa Maono." Wakiwa njiani kurudi nyumbani, walikutana na gari la kifahari. Ndani yake alikuwa mama mmoja tajiri sana, lakini uso wake ulikuwa na huzuni kuu. Maono alimvuta shati baba yake na kusema, "Baba, yule mama amezunguka kwa waganga wengi kutafuta uponyaji wa roho yake, lakini haponi. Mwambie afanye hivi." Baba Maono alimfuata yule mama na kumpa maelekezo ya ajabu kutoka kwa mtoto wake. Moja, kuchukua maji ya moto. Mbili, kuwasha mishumaa na kupiga magoti. Tatu, kusema, "Mungu uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa kuna giza linaniandama, liteketee kama moshi huu." Yule mama alipigwa na butwaa. Alijua hakuna mtu anayejua siri yake ya kwenda kwa waganga. Alitaka kutoa pesa nyingi kama zawadi, lakini Maono akakataa. "Mama, nenda kapime kwanza. Ukipona, kapeleke sadaka hekaluni, kisha chukua namba ya baba yangu unipe habari." Baada ya siku chache, simu ililia. Yule mama alikuwa akilia kwa furaha. Alikuwa amepona ugonjwa uliokuwa ukimsumbua kwa miaka. Usiku mmoja, Maono alimwambia baba yake, "Leo wachawi watakuja hapa nyumbani kwa sababu siri zao zimeanza kufichuka. Chukua ufagio huu uweke mbele ya mlango." Baba yake alitii. Usiku wa manane, anga lilibadilika. Wachawi kutoka pande nne za dunia walikuwa wamepanga kumwondoa mtoto huyo aliyekuwa anaharibu biashara zao. Lakini walipokaribia tu ule ufagio uliokuwa mlangoni, radi kubwa ilipiga kutoka mbinguni. Wachawi walikimbia huku wakitetemeka. Habari zilienea hadi kuzimu. Kuna mtoto duniani ambaye si wa kawaida. Habari za Maono zilienea nchi nzima. Viongozi wa serikali, wasanii wakubwa na hata mashehe walianza kumwogopa. Maono alianza kutaja siri za wasanii wanaotumia nguvu za giza kupata umaarufu na viongozi wanaodhulumu maskini. Hadi leo Watu wanajua kuwa ukitaka kujua ukweli wa roho yako, basi kutana na Maono. Hakuna sadaka inayoweza kununua ukweli wake, na hakuna mchawi anayeweza kusimama mbele ya nuru yake. Siku moja mzee mmoja alifika nyumbani kwa kina Maono akitokea mkoa wa mbali. Alikuwa analia, "Mwanangu amekufa miezi 3 iliyopita, lakini jana usiku nimemwona akichota maji mtoni akiwa uchi wa mnyama. Alinitazama, akalia damu, kisha akatoweka kwenye mti mkubwa wa mbuyu." Maono alimtazama yule mzee kisha akamwambia baba yake, "Baba, fungasha virago. Kuna watu wengi wamefungwa kwenye chupa na wengine wanatumika kama watumwa kwenye mashamba ya kiza. Ni muda wa kwenda kuwafungua." Walipofika kwenye ule mti wa mbuyu, hali ya hewa ilibadilika. Kulikuwa na baridi kali isiyo ya kawaida na harufu ya udi na madawa ya kienyeji. Wanakijiji walikuwa wamejifungia ndani kwa hofu. Maono alisimama mbele ya ule mti, akachukua mchanga kidogo, akautupa hewani na kusema, "Enyi mlioshikilia roho za watu kwa pingu za chuma, fungueni milango. Mimi ni Maono, nimekuja na nuru inayochoma kiza." Ghafla mti wa mbuyu ulipasuka katikati, kulitokea njia ya kuelekea chini ya ardhi. Baba yake Maono alitetemeka, lakini Maono alimshika mkono na kusema, "Usiogope baba, malaika wako mlinzi yuko upande wako wa kuume." Walipoingia ndani, walikuta ukumbi mkubwa. Humo waliona watu wengi waliokuwa wakidhaniwa wamekufa miaka mingi iliyopita. Walikuwa kama mazombi. Wengine walikuwa wakisaga meno bila chakula. Wengine walikuwa wakitengeneza dhahabu na mali za matajiri wa mjini. Wengine walikuwa wamegeuzwa kuwa wanyama wa kubeba mizigo ya wachawi. Mkuu wa wachawi, mzee mmoja mwenye jicho moja na pembe kichwani, alitokea. "Wewe mtoto, umethubutuje kuingia hapa? Hapa ni milki yangu." Maono alicheka kicheko kifupi cha kishujaa. "Milki yako inaishia pale nuru inapoanza." Maono alinyoosha kidole chake, na ghafla zile chupa zilizokuwa zimehifadhi roho za watu zikaanza kupasuka moja baada ya nyingine. Pa, pa, pa. Yule mkuu wa wachawi alijaribu kurusha moto, lakini kila moto uliomkaribia Maono uligeuka kuwa maji ya baridi. Maono alisema, "Leo kila siri ya utajiri wa damu inafika mwisho." Ghafla wale watu waliokuwa msukule walianza kupata fahamu. Macho yao yalianza kuona. Walioonekana wamekufa miaka 10 iliyopita walianza kukumbuka majina yao. Maono alimwambia yule mzee aliyewaita, "Kinyota, chukua mwanao huyu hapa. Lakini kumbuka, kuanzia leo msiweke majina ya giza kwa watoto wenu, maana ndiyo yanayowapa hawa wachawi mamlaka ya kuwaiba." Walipotoka nje ya ule mti, mti wenyewe uliungua moto na kuwa majivu. Kijiji kizima kilitoka nje kushuhudia miujiza hiyo. Habari hizi zilifika hadi serikalini na kwa viongozi wa dini. Wasanii waliokuwa wametoa ndugu zao kafara walianza kupoteza utajiri wao ghafla. Viongozi waliokuwa wakitumia uchawi kupata vyeo walianza kuweweseka majukwaani na kutaja siri zao. Matajiri waliokuwa na misukule kwenye viwanda vyao walijikuta wamebaki peke yao, huku mashine zikigoma kufanya kazi. Maono alirudi nyumbani na baba yake, lakini sasa dunia nzima ilikuwa inajua kuna mtoto mtabiri anayeona yasiyoonekana na anayeweza kuingia kuzimu na kurudi akiwa salama. Siku moja asubuhi na mapema, msafara wa magari meusi yenye vioo vya giza ulisimama mbele ya nyumba ya udongo ya kina Maono. Alishuka kiongozi mmoja mkubwa wa usalama. Alikuwa na hofu machoni. "Maono, tunakuhitaji," yule kiongozi alisema kwa sauti ya chini. "Mheshimiwa Rais amepoteza uwezo wa kuongea tangu wiki iliyopita. Madaktari bingwa kutoka kote duniani wamefeli. Kila anapojaribu kufungua kinywa, anatoa sauti ya mnyama." Maono alimwangalia yule kiongozi kisha akatabasamu kidogo. "Mheshimiwa Rais hajaugua, bali amemeza kiapo cha kifo ambacho kiliwekwa kwenye maji yake na mtu anayekaa naye meza moja." Walipofika Ikulu, hali ilikuwa ya huzuni. Walinzi walikuwa wamejipanga, lakini Maono alikuwa akitembea huku akiashiria kwa mkono wake wa kushoto kuelekea kwenye kuta. "Baba, unaona, kuta hizi zimepakwa damu ya kuku mweusi ili kuzuia malaika wasiingie." Waliingia chumbani kwa rais. Alikuwa amelala, macho yakiwa yamegeuka rangi ya kijivu. Pembeni yake alikuwa makamu wa rais na mshauri mkuu wa usalama, wakijifanya kulia kwa huzuni. Maono alisimama mkatikati ya chumba. Hakutumia dawa wala hirizi. Alisema tu, "Wewe uliyekaa kwenye kiti cha enzi ukidhani huonekani, simama sasa. Moto wa haki umefika." Ghafla chumba kilianza kutikisika kama kuna tetemeko la ardhi. Maono alielekea kwenye picha kubwa ya rais iliyokuwa ukutani. "Pasueni hii picha," Maono aliamuru. Walipoipasua, nyuma yake kulikuwa na hirizi kubwa iliyofungwa kwa ngozi ya binadamu na picha ya makamu wa rais ikiwa juu yake. Makamu wa rais alianza kutetemeka na kuanguka chini akipiga kelele, Nisameheni, nilitaka kiti chake. Siri ilikuwa nje. Maono alichukua glasi ya maji akaipulizia pumzi na kumpa rais anywe. Dakika chache baadaye, rais alizinduka. Sauti yake ilirudi na kitu cha kwanza kusema kilikuwa, "Nimemwona huyu mtoto kwenye ndoto yangu akiniokoa shimoni." Rais alitaka kumpa Maono nusu ya mali zake na kumjengea jumba la kifahari mjini. Lakini Maono alimshika mkono rais na kusema, "Mheshimiwa, mimi sikuja kutafuta utajiri. Nimekuja kuwakumbusha wanadamu kuwa haki huinua taifa. Ukianza kutoa sadaka kwa ajili ya sifa, utapoteza nguvu. Ukianza kuwanyanya maskini, utapoteza kiti chako. Mimi narudi kijijini kwangu kuendelea na maisha yangu ya kawaida." Maono alirudi kijijini kwake na baba yake. Inasemekana kuwa mpaka leo ukienda kwenye kile kijiji utamkuta kijana mmoja mtanashati anayelima shamba lake kwa amani. Lakini tahadhari, wachawi hawaingii kile kijiji. Matajiri wanaotumia nguvu za giza hawawezi kupita njia hiyo. Na kila mtoto anayezaliwa pale hapewi jina la ajabu, bali anapewa jina la heri. Kilio cha mtoto anapozaliwa ni ishara ya vita kati ya nuru na giza. Lakini kupitia Maono, dunia ilijifunza kuwa nuru ikimulika, giza lazima kiondoke. Moja, usiwaamini wote wanaokuchekea. Hata ikulu kuna wasaliti. Mbili, nguvu ya imani. Nguvu kubwa haipo kwenye hirizi, bali kwenye roho safi. Tatu, unyenyekevu. Pamoja na uwezo wake wote, Maono alichagua kuishi maisha ya kawaida. Simulizi hii imefika mwisho.